Oa Yulo. Nataka niende kujisaidia.
Utafuata aka njia haka.
Ndio.
Lakini pia baada ya kumaliza kujisaidia utafuata tena kuna njia ambayo utakuta inaenda hivi. Yeye inashuka, wewe fuata ile njia utakutana kule mbele, maana kule mbele zinaungana hizi njia. Kwa mimi napita hivyo tutakutana kule.
Ah, sawa. Ah, poa bro.
Haina shida.
Poa. Oa dadake. Mambo ni aje?
Mambo poa.
Ah, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi
Samani. Mbona una haraka sana?
naelekea kwa fundi huku mara moja.
Ah, sawa. Naomba unisikie kama dakika moja.
Maongezi gani hayo kakaangu?
Ah, ni ya kawaida kama utojali. Ah, sawa.
Nakusikiliza basi.
Wewe ni mwenyeji wa hichi kijiji bila shaka, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Ah, vizuri. Tokea ule muda nimekuona pale, kuna kitu ndani ya moyo wangu kimeshindwa kujizuia kwako. Sijui unanielewa. Unaona? Mimi nimetoka town. Nimekuja hapa kuna mishi zangu nafuatilia. Kifupi, mimi nimetokea kukuelewa sana ise. Lengo na mazumuni nataka nikupeleke mjini. Nataka uwe mke. Kama utojali kwanza chukua namba yangu. Ah, chukua.
Aya, haina tabu.
06 92 43 12 87.
Aya.
I say bro.
Kwenu ni chini. Ukiangalia tulipotokelea mpaka kufika hapa.
Dada huyo.
Kaka huyo.
Kwema.
Kama kaka.
Karibu mwana, wewe ndio umetukuta nyumbani.
Mimi ndo karibu. Karibu kaka. Karibuni jamani.
Asante.
Oa bro. Ndo dada yako?
Eh, dada huyo.
Ah, fresh.
Utamfahamu, si bado tupo hapa.
Ah, nakubali. Oh.
Dada.
Be kaka.
Sisi hapa tumekuja kwa lengo moja tu.
Ndio.
Nilikuwa nimemleta huyu ndugu yangu. Nataka nimpeleke kwa babu kule.
Kwa babu. Lakini umeshamwambia masharti ya kule kwa babu?
Yaani kila kitu nimeshamuelezea.
La kaka ina tabu.
Sawa. Hii mjomba Manu waga anakuja.
Yeye anakujaga mara moja moja lakini sio kama kivile.
Bange cha kuvuta kwanza.
Kakaangu, hiyo ndo habari ya mjini. Utaweza mambo ya vijana.
Basi sawa, ngoja kwanza mimi nifike shambani mara moja nikaangalia angalia afu.
Sasa hizi.
Ah, muda bado, mbona muda bado?
Ah kaka, usisi tukuta, nenda tukaangalie, si tupo.
Sasa Kipenye. Nakuacha na dada hapa, mimi nakuja.
Haina tabu.
Haina noma.
Ah, fresh.
Kuletea matunda matunda na vitu vingine.
Hata mimi napendaga.
Okay. Kwa mwalimu atakuwa ni mtoto wa nani?
Kaka, umekuja? Kaka, nimekusubiri sana, nimenunua bango. Sasa nimekusubiri nimechoka, kwa hiyo nimemuomba kaka Kipenye ndio alikuwa ananibandikia mabango juu.
Sawa. Kipenye.
Yeah.
Njoo tuongee mara moja.
Ah, sawa.
Yaje mambo.
Sawa.
Huko mnakoenda kuweni waangalifu. Kuna viumbe wabaya na viumbe wazuri. Asiruhusiwe hata mtu mmoja kufanya mapenzi aina yoyote ile na mtu, wala kugombana njiani.